Huyu kwanza.
Sogea basi weka mguu wako vizuri na wewe.
Wewe bana, hebu niache mguu.
Mbona uko mkorofi hivyo wewe?
Tuweke kwanza hela yetu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Bana, niache, mimi sitaki.
Wewe unajua hela yangu afu unanisumbua, mimi sitaki mambo hayo bwana.
Bwana, hebu tuache.
Wewe kaa vizuri, kaa vizuri.
Niache, naanza na huyu.
Wewe
Bana, usifanye hivyo.
sitaki, si ndio?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Kubwa hapa. Wote tu ndogo tu hiyo.
Mimi sitaki bana.
Ah, basi sawa, sitaki, okay. Haya, basi kidogo tu, kidogo kidogo.
Mimi sitaki hivyo.
Sasa ni oya.
Wewe bana.
Hivyo mke. Ndio kawaida mkataa kataa jamani. Sogea.
Basi Pilato akaamua kumhukumu Yesu auawe. Akawafungulia Baraba yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya kuasi na kuua.
Chogodufu kaja huku.
Mzinzi mkubwa wewe. Tumefanya hivi makusudi. Leo sisi nawe mguu kwa mguu mpaka kanisani.
Nyie mnakosea mjue. Sasa mimi sina sadaka. Sadaka tutakupa. Twende baba.
Twende bana. Ukasali.
Vipi, mbona kama unaogopa? Usiogope, ni vizuri kujua afya yako.
Kuna mtu yoyote wa karibu mle kuja naye?
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Uko salama? Uko salama ndugu yangu.
Nakimbia. Sasa mtu asifanye mazoezi sasa. Mtu asifanye mazoezi anakimbia.
Sasa unasema bei gani huko?
5,000 huko.
Ila tunapoenda unapajua.
Napajua eh. Kwani vipi?
Sawa basi ukifika pale mbele naomba ni nani tumalizie hapo mbele, tunajua tunabanwa.
Ah, sawa.
Brother, unajua hii serikali yetu bana.
Ah, kaka.
Naam.
Kama una stori zingine acha.
Ah.
Ehe.
Sema brother, wewe daktari eh?
Mi daktari. Tunawahi hapo hospitali hapo.
Ah, inaonekana mnakula mshahara mwingi mkubwa nyinyi, ni watu muhimu sana nyinyi.
Ah, udaktari hauna mshahara mkubwa ila marupurupu.
Eh.
Kwa mfano mimi ni mdaktari wa wanawake.
Ah.
Mtu kujifungua vifo namwambia hata 500,000 analeta, ila vinatakiwa kuta vya laki.
Eh.
Ila marupurupu zaidi nikwambie.
Eh.
Nisikufiche bwana, hii waga siwaambii watu. Bwana mimi nakula wake za watu.
Eh. Eh.
Wake za watu.
Eh.
Ila anakuja sijui kujifungua, mimi hamna mwanamke nimemzalisha, sijatembea naye.
Eh. Yaani kama unajilipa mara mbili hivi brother.
Marupurupu, yani mimi ile kupima nani njia kama inafaa wifi.
Eh.
Sipimi hivi hapa vidole. Angalia huku.
Eh.
Sipimi hivi. Umenielewa ninachopimia?
Nimekuelewa brother.
Wewe umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Mwanamke yeyote cha kwanza ukitaka kuzalishwa na Daktari Isaac Feliaza Mpimbwe, bwana lazima nilale na wewe kwanza.
Eh. Eh. Eh.
Na wananisifia.
Eh bwana. Hongera sana ndugu yangu.
Na nina saikolojia tamu, nina namna yao nawapanga.
Eh. Eh.
Mimi wananisifiaga hadi kwa wamezao.
Ah.
Wanasemaga anazalisha vizuri, ana mkono mzuri.
I say.
Hospitali yetu inasifika sana kwenye hilo.
Hongera sana brother.
Bwana,
Ah, watu mnajilia sasa brother.
mimi najilia wanawake kama mpumbavu. Wewe.
Kweli haya ni marupurupu ndugu yangu.
Hayo ni marupurupu bwana. Mimi wake za watu mimi nikaonaga hivi nawaona uchi na wacheka wamezao.
Eh.
Mimi mtoto mpaka mimi kwa mwanamke alimuita mtoto jina langu.
Eh.
Wewe shetani kweli.
Brother, samani kidogo.
Sawa.
Naomba kuna mzigo nipitie hapo niliusahau aisee, ndo nakumbuka.
Aha.
Eh.
Sasa usinicheleweshe ndugu yangu.
Ah, samani sikucheleweshi bwana.
Kuna mwanamke mmoja wa Kisomali naenda baadaye kumwangalia njia.
Eh. Eh.
Simwangalii njia wala nini.
Ah, mnafaidi brother, mnaona mengi.
Unanielewa?
Brother, mnaona mengi.
Mimi hizi sketi ngizionaga na dharau sana.
Ah, hongereni mnaona mengi sana bwana.
Mimi naweza nikampangia mwanamke appointment yoyote.
Eh.
Sawa?
Eh.
Vipi?
Eh.
Uone dalili zote zimebadilika?
Eh.
Hebu njoo kwangu.
Brother, naingia hapo kuchukua mzigo, samahani kidogo.
Sawa, hivyo wewe kinachofuata nini hapo?
Eh.
Bro, tembeza. Tembeza, sawa?
Eh.
Hawa wanawake mimi kwa heshimu niliachaga miaka 90 huko.
Walifanya nini brother?
Wanawake basi wana maana. Nilipokuwa nachukua bachela yangu ya kwanza nani? Muhimbili Nzizo wanaita Ocean Road.
Ocean Road.
Kuna mwanamke mmoja bwana alikuwa anasomea SUA. Sasa hizi ni kiongozi siwezi kumtaja.
Kwa hiyo umepita na kiongozi. Kwa hiyo ukimwona hivi kama unamwona yuko wazi. Mmoja abiria wa jeshi.
Sawa.
Wewe kaka.
Afu waga ni msiri, sitoi siri kwa watu. Unaona huyu? Huyu nimekula. Si unajua ni mwigizaji, je, mnajua unawajua waigizaji wewe? Sawa. Unamwona huyu? Sikia, unaona huyu? Anaimba mziki mnampenda sana nyie.
Brother, unajua mtu akikuona hivi hawezi kukuzania.
Wewe sikiza, nakupa hii ya mwisho. Kiongozi wa jimbo gani? Hao wote nimekula.
I say, brother pale chukua mzigo hapa. I say.
Hao wote nimekula. Nakwambia nimechapa.
Brother pale chukua mzigo hapa.
Hivi unaongea kuchapa? Sikiza, unamwona unamjua huyu?
Nika.
Nyesi mnamheshimu. Anatangaza kipindi gani kile kwa ile radio yenu ile?
Ah, brother wewe no.
Mimi ukisikia mwanamke kazaa kaja kwa hospitali yetu. Huyo ni mali yangu.
Pasta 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 na mtu. Brother, yani mtu hawezi kuzania kabisa yani.
Mimi nikikuonesha hapa utachoka. Matrafiki wenu huyu.
Asante.
Hivi jana uliona kitu cha Junior huku nyuma?
Hebu hapo. Kwa hiyo brother, na samahani naomba mfuko hapo brother.
Dokta. Mume wangu, huyu dokta ndio alituzalisha Junior.
Hebu samahani kwanza. Hebu samahani kwanza.
Ndio huyu. Yaani huwezi amini ana mikono mizuri, alifanya chwa chwa Junior akatoka.
Brother. Wewe huyu ndio aliyokuzalisha?
2006 Junior.
Brother, huyu naye tayari.
No, viongozi tumefika na nini?
Yaani huyu ndio aliyokuzalisha?
Mume wangu ana mkono mzuri huyu.
Bwana mkono mzuri, ana mkono mzuri kale unasifia mkono ama unasifia mambo mengine? Brother, hebu kuwa mkweli. Na huyu naye brother, kuwa mkweli samani, kuwa mkweli brother, niambie ukweli.
Mume wangu kuna nini?
Mzigo niurudishe huko niko.
Nakwambia kuwa mkweli na huyu tayari.
Kuna nini baba?
Brother, kwa sifa hizo nipo inakuwa na brother tulia. Hebu nenda nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani.
Yaani ana mkono mzuri.
Nenda ndani. Mkono mzuri unajua mkono brother, hebu njoo, brother, hebu njoo samani.
Brother.
Brother, hebu njoo.
Brother.
Brother, hebu samani njoo. Brother njoo, brother, hebu njoo.
Location.
Brother njoo. Brother, hivi brother unajua uchungu wa mke, unajua uchungu wa mke brother, unajua uchungu wa mke.
Sasa brother, mbona story tulianza vizuri jamaa? Tukafikaje huku jamani Tanzania?
Hela kwenu. Kijana, hebu njoo.
Hii hapa 1000 yenu.
Umenifurahisha sana kijana. Vijana wachache ni moyo kama wako. Shika hii. Ya maji, chakula.
Wazazi wako wanaishi wapi na wanalala wapi?
Mimi nilikuwa mchanga nikaamka asubuhi nikakuta wamenikimbia eti mimi ni mzigo.
Jamani. Na ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo, nilikuwa namfuata Ndaro go down twende tukatengeneze mkeka Lioni Beti.
Baby, unaona anapopata shida, hana hata pa kulala. Tumjengee basi nyumba.
Kijana, twende nikakupe nyumba yangu ya Tabata.
Usilie. Tutakununulia na gari, umesikia eh? Na unapenda kutembelea gari gani?
Wewe BMW. Nenda kasonge ugali, maji yamechemka huko.